Jambo lingine ambalo linajitokeza sana litakalo libadilike ni governance structures zetu. Detractors wengine ambao wana push back hizi initiatives. Kwa hivyo again ni swala la kukubaliana na kuelewana kwamba tumedhamiria wote kwa pamoja kufanya the right things ili tuweze kwenda mbele kama taifa na kuhakikisha kwamba hatuchelewi tena kukamata hiyo train ya maendeleo ambayo nadhani inakwenda kwa kasi sana, na kwa jinsi ambavyo inakwenda kwa kasi na mwendo huu wa kudonoa donoa wa kugharimia miradi yetu tunayoifanya, tutakuta opportunities zote zimekwisha. Wenzetu watamaliza bandari zao, wenzetu watamaliza reli zao. By the time sisi tunamaliza za kwetu, there is no market for whatever we are doing. Sasa you want to have this first time advantage kwamba wewe ndio wa kwanza na wewe you are tapping the cream, sio kila saa you're the followers. Sasa it is through these initiatives alternative financing tutaweza kufast track utekelezaji wa miradi yetu. Itatutaka tuwe na sera za kiuchumi ambazo ni madhubuti zinazotekelezeka. Itatutaka tuweze kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa sheria na mikataba inatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Kutatakiwa kuwa na uwazi kwenye uendeshaji wa shughuli zetu za kiuchumi na regulatory activities. Nadhani kwenye upande wa regulatory activities tunasisitiza tu kwamba tutoke kwenye udhibiti na kwenda kwenye facilitation, kufacilitate growth. Ajenda kubwa ya Tanzania kwa sasa ni growth. Anything that we do that is anti-growth is just shooting ourselves on the foot. And I think tunatakiwa kuenda na huo mtazamo angalau kwa kipindi hiki ambacho tunapambana na hata soko kubwa kabisa la Afrika. Kwenye Africa Continental Free Trade Area, maana yake ni kwamba sasa hivi tutaweza kuletewa products kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Egypt, na hatutaweza kuzikataa kwa sababu tumekubali kufungua baadhi ya maeneo yetu. Tumenegotiate na tumekubali kwamba kuna maeneo tutaachia, lakini sisi je, tunapeleka nini huko kwenye hayo masoko? What are we taking to South Africa? What are we taking to Egypt? What are we taking to Kenya and Nigeria? And so on and so forth. When are we beginning to export insurance business, for example? Sio lazima kila siku insurance companies za Kenya zije Dar es Salaam. When are we going to take an insurance company from Tanzania to operate in Zambia or Zimbabwe for that matter? Ni siku gani tutapata benki ya Kitanzania kama ambavyo imefanya CRDB iende mbali zaidi zaidi ya Burundi? When do we have CRDB operating or NMB operating in Kenya or in Uganda for that matter? This is why we're saying lazima tuwe na uchumi ambao unakuwa kwa haraka ili tuweze kuexpand na kuwa a real player on the economic platform both regionally and globally. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo imesemwa mwanzo, tukifanikiwa kutekeleza initiative hizi za alternative financing, kwa vyovyote vile tutapunguza pressure kubwa kama alivyosema Kamishna Mwamwaja kwamba kuna pressure kubwa kwenye bajeti ya serikali, na wakati mwingine watu wanafikiri kwamba serikali haitaki kutekeleza, lakini ukishakuwa na priorities, ukaweka priority kama zilivyo, kwa vyovyote vile kuna miradi itashindwa kutekelezeka. Kwa hivyo hii itapunguza pressure. Tutapata kufungua na kuruhusu mchango wa sekta binafsi katika kugharimia miradi ya kimkakati. Tunaposema mchango wa sekta binafsi, it's both kwa upande wa capital, lakini pia hata kwenye upande wa expertise. Inawezekana katika hizo alternative financing kukaja na joint ventures, PPP projects. I think it is time now tukae tuulizane ni nini tufanye tuweze ku unlock that PPP initiative ambayo tumeisema kwa miaka mingi na hatujaweza kuwa na miradi ya kutosha ya kuonyesha kwamba the PPP initiative is really working. Lakini tutaharakisha utekelezaji wa miradi na tutaongeza utendaji na ufanisi katika utekelezaji wetu. With this initiative comes governance, comes accountability. Utatakiwa kuwa na accounting zinafanyika, financial reporting zinafanyika, governance process, and hence the reason for having hizo SPVs. Zote hizi ni kuhakikisha kwamba kuna accountability na utendaji. Lakini kwenye upande wa soko la fedha tuta deepen soko letu. Watu wa financial sector Deepening Trust wako hapa, ni mashahidi kwamba sera ambazo zimetekelezwa katika kipindi cha miaka 10 au so iliyopita zimesaidia kufanya financial inclusion. Sasa we've allowed everybody to be part and parcel of the financial sector, lakini sasa kila mtu amekuwa aware hakuna products kwenye soko, ndio maana kila mtu sasa anakimbilia treasury bonds. Everybody is becoming aware kwamba oh, kuna investment opportunity kwenye bonds. How many more products are we going to bring in could deepen financial sector? I think kwa hakika kabisa tukifanikiwa kwenye hizi alternative financing tutakuwa na products nyingi sana ambazo as you include people kwenye formal sector of the economy, you also open them up kwenye investment opportunities which will cultivate savings behaviors za watu wetu. Tumeambiwa kwamba savings behaviors za Watanzania ziko chini sana, lakini wakati mwingine mtu ana save in what? Unamwambia mtu afungue savings account kwenye benki. I'm not being negative about my fellow bankers. I'm still your colleague. Lakini today we are competing between 15% 25-year bond semi-annual coupon vis-a-vis 3 to 5% fixed deposit savings account under pressure, right? So definitely watu wamefunguka, watu wanajua asilimia 16 ya zile trilioni 15 zilizoko kwenye bonds ni retail investors, it's individuals, ndugu wananchi mtaani, yaani mtu wa kawaida kabisa ambaye nataka kununua bond, inafanyaje kazi? I've advised several people in that and it's amazing. Kwa hivyo it is going to be an opportunity to deepen our market as well. Timu tunayoizindua rasmi leo, pamoja na majukumu mengine, itakuwa na jukumu la kujenga uwezo wa wizara, idara, taasisi, wakala na sekretariat za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa katika kuandaa maandiko ya miradi na kufanya upembuzi yakinifu, pamoja na kuratibu uandaaji wa maandiko ya miradi itakayogharimiwa kwa njia mbadala na kuratibu utoaji wa elimu kwa umma. Nimesema hapa hii mambo ya kuandaa maandiko, if we feel we don't have capacity, let's not shy away kutumia wataalamu waliopo. There's plenty of them out there, including mabenki yetu yana timu za wataalamu ambazo zinaweza zikatusaidia kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa bankable. Ndugu wageni waalikwa, natumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wote wa sekta ya fedha kuendelea kutoa ufadhili wa utekelezaji wa miradi ya serikali. Aidha, nitoe wito kwa taasisi za umma zote zenye miradi inayokidhi vigezo vya APF kutumia njia mbadala badala ya kutumia miradi yote kupelekwa kwa kutumia bajeti ya serikali. Na hapa niseme tumeanza sasa mchakato wiki hizi mbili zilizopita wa budget cycle ya serikali. Tutapokea miradi mingi kutoka kwenye taasisi mbalimbali zinazotekeleza miradi. Ujumbe uwafikie kwamba ile ambayo ina qualify kwenda huko kwenye APF, tunaomba tuonyeshe kwanza tumeenda kwenye APF tumeshindwa, ndio turudi huku. Lakini kama tunaweza, tuna cash flows zinazoweza kukua ring fenced, tunaweza kutumia revenue bonds or any other sort of bonds. Tunashauri njia hizo zitumike.